Ndugu zangu wa Tanzania, ni wakati mwafaka sasa wa kutathmini tunakotoka na tunakoelekea. Nchi yetu ya Tanzania imejaliwa kuwa na rasilimali nyingi za kutosha, na ndiyo maana pamoja na kuwa zaidi ya watu milioni 60, bado miradi ya maendeleo inaweza kutekelezwa katika maeneo mbalimbali ili tuweze kufanikiwa kufikia malengo yanayokusudiwa na uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Kuna haja kubwa ya kuhakikisha tunaenda na siasa safi inayostahili kwa kuwachagua wagombea wenye uwezo mkubwa wa kuwatumikia wananchi. Na wagombea wenye uwezo mkubwa wa kuwatumikia wananchi wanapatikana katika Chama cha Mapinduzi, ambapo mpaka sasa tunayemtambua ni Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais nchini Tanzania. Lakini pia kuna mgombea mwenza ambaye ni Balozi Emmanuel Nchimbi, ambaye ni kiongozi mahiri katika swala zima la kuwa mwanasiasa wa siku nyingi. Ni kwa nini tunasema hao wawili wanatosha ikilinganishwa na kuwa na watu wengi? Ni kwa sababu watu hawa tayari wameshaonesha ni jinsi gani wana uwezo mkubwa wa kuitumikia nchi yetu ya Tanzania. Balozi Emmanuel Nchimbi pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan wameonyesha mfano mkubwa katika utendaji wao, mmoja akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na mwingine akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili tuweze kufikia malengo, ni wakati mwafaka, Mtanzania mwenzangu, tupige kura, tutathmini ni namna gani tutaweza kuwa na kura za kutosha katika uchaguzi mkuu, kwa sababu wagombea wetu wana uwezo mkubwa wa kuwatumikia Watanzania, na mfano tumeweza kuona kama mtu ameweza kushika kijiti cha jirani yake akakiendeleza, akafanya kazi kwa umahiri mkubwa, akawezesha miradi, akatekeleza miradi yote na akaongeza miradi mingine. Ikumbukwe kwamba katika nchi yetu tulikuwa na wimbi kubwa la watoto wa kike wakipata ujauzito wakiwa wadogo, lakini kwa maono ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kufanikisha kujenga shule kila mkoa kwa ajili ya wasichana katika masomo ya sayansi. Lakini pia rais huyu ameweza kuendeleza miradi mikubwa ya kimkakati, miradi ambayo inaweza kuleta mapinduzi makubwa katika nchi ya Tanzania. Ili tuweze kufikia malengo makubwa, ni wakati sasa mwafaka wa kuweza kumuongezea siku zingine za kuwa kiongozi kwa kumchagua baada ya kuwa ameshika kijiti cha hayati Daktari John Pombe Magufuli. Ni wakati mwafaka sasa wa kumchagua ili aweze kuonyesha umahiri wake wa kuweza kuiongoza nchi ya Tanzania baada ya kumpigia kura za kutosha. Na kama Watanzania mngenielewa, tupige kura za kutosha, kwa sababu mama huyu ana uwezo mkubwa wa kuliongoza taifa, na mfano mmeuona. Hakuna haja ya kutafuta mtu mwingine atakayeweza kuiongoza Tanzania, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan anatosha. Ukilinganisha, ameweza kuonyesha mfano katika kipindi cha miaka 4 na amefanya kazi kubwa, ameweza kutekeleza miradi na bado ana uwezo mkubwa wa kuivusha nchi ya Tanzania kwa kuongeza wawekezaji. Lakini pia ameonyesha mfano mkubwa kwa kuweza kucheza sinema ambayo ni ya ajili ya kuonyesha utalii tulionao nchini Tanzania. Ameongeza ndege, ameweka rasilimali nyingi, na watalii kwa sasa katika nchi yetu wanazidi kuongezeka. Lakini pia miradi mikubwa ya kimkakati imefanikiwa. Chagua.